Kama buffet bro, kila kitu utapata, lakini tu usiwe na haraka.
Mm. Mm.
Eh, ukiwa na haraka tu unaweza ukakosa vitu vingi.
Okay. Mm.
Kama buffet hapa.
Okay. Kipindi ambacho ulikaa kimya, wengi walidai kwamba umeishiwa. Hicho kipindi ulikuwa wapi mzee baba? Wana Geita wanatamani kujua. Mm.
Nilikuwepo nafanya vitu vingine pia ambavyo kama watu wengine ambao wanafanya hatufanyi tu muziki, kuna maisha baada ya muziki.
Mm. Okay.
Kwa mtu akiwa kimya amaanisha ameishiwa.
Mm.
Maybe yuko busy na mambo mengine. Kwa hiyo na muda unapokuwa kuna right time mtu anarudi anafanya vitu vyake.
Mm.
Kuishiwa maana yake sasa unakuwa huna hata chochote.
Mm.
Lakini ukiona mtu bado anakuja anabomoa na watu wanamuelewa, maana yake yuko good.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa kipindi ambacho ulikuwa unafanya mziki, ulikaa kwa kipindi cha muda fulani, ukimya ulikuwepo. Uliporudi, utofauti wa game ile ya kipindi cha nyuma na sasa, wakati upo Wasafi, utofauti wake uko wapi Rich?
Hamna, game ni ile ile tu.
Mm.
Nafikiri utofauti ni watu wanakuwa wapya tu. Labda tunakuja leo Geita unakuta redio zimeongezeka labda, lakini hakuna utofauti wowote.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumze na wahusika sasa. Ningependa msogelee mic hapo. Tuzungumze na DJ Mikono Mingi.
Nafikiri promoter mkubwa
Alright.
Sasa bana, wewe ni mwenyeji wa.
Yeah.
Mm. Vipi, kesho utakuwepo?
Ah, sasa mimi nikikosha shughuli itaharibika kwanza, mvua inaweza ikanyesha mvua nyingi, kwa hiyo lazima niwe.
Mm. Sawa, hebu tupe nani kuhusiana na kile ambacho huu unakifanya ni nani na hatukujui, kwa sababu wengine wanakusikiliza kwa mara ya kwanza.
Okay, kwa majina mi naitwa George, lakini jina la kazi naitwa DJ G Mikono Mingi. Ni
Hebu malizia hapo kwenye George hapo.
George Merrick.
Werema.
Eh,
Ah, sawa, mtata kabisa hiyo.
mi Mkuria.
Ah, noma sana.
Okay. DJ wa kwanza kuwa Mkuria.
Mkuria.
Yeah.
Mm.
Na
Sema ikasiriko na beba mpaka mashine. Kwa mara yako ya kwanza hapa Storm FM.
ni kwa mara yangu ya kwanza kufika hapa Storm FM, lakini mara nyingi unakuta tuna bang sana na wanangu kina XYZ, kina Vandushi, kina HB.
Mm. Mm. Mm.
Wanangu sana mimi nakuta tuko nao mara nyingi sana.
Okay. Sawa, tupe mchongo kuhusiana na Matonya, manake tumezungumza hapa tukumsikia. Matonya uko wapi sasa hivi?
Alichelewa na ndege, lakini kesho atakuwepo, tutakuwa naye mtaani mchana, watu watamuona, tutapita nao fresh.
Mm. Okay.
Wamechelewa tu, hata saizi tungekuwa nao, sema tu mambo ya Tanzania, si unaelewa mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Mm. Sawa msikilizaji, bado tuko nao, lakini unayo maswali.